Kama ambavyo tumeona matangazo hivi karibuni, tumeanzisha utaratibu wa kulipa kodi za majengo kupitia manunuzi ya umeme. Na utaratibu huu kwa kuwa ni mpya, haimaanishi kwamba kodi ya majengo haikuwepo. Kodi ya majengo ilikuwepo, lakini kuna baadhi ya maswali yanajitokeza kutokana na utaratibu huu mpya. Maswali hayo yanayojitokeza ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza ni kuhusu kama mpangaji au mwenye nyumba ndiye anapaswa kulipa kodi ya majengo. Naomba niseme bayana kwamba anayepaswa kulipa kodi ya majengo ni mwenye nyumba na sio mpangaji. Lakini tunatambua kwamba ziko nyumba zinazopangishwa za aina mbili. Kuna nyumba inayopangishwa unakuta mpangaji yuko peke yake na yeye ndiye anaishi hapo na yeye ndiye ananunua umeme yeye mwenyewe. Tunashauri mpangaji na mpangishaji wakae pamoja, wakubaliane kwamba gharama ile ya kodi ya majengo inayokatwa anaponunua umeme itatozwa vipi kwenye kodi yake ya pango. Lakini pia wako wapangaji ambao wanapanga na kuna luku nyingi na kila mmoja ana luku yake kwenye jengo moja. Tunawashauri pia hasa mwenye nyumba ajitokeze, afike katika ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, abainishe mita ipi itakuwa inatozwa kodi ya majengo ili itozwe kwa usahihi katika mita husika na sio kwa kuathiri wale wengine. Lakini naomba tu niseme endapo itatokea kwamba kuna wapangaji wametozwa kodi ya majengo kwenye manunuzi ya umeme kwenye mita zao, basi wajitokeze na uthibitisho wa upangaji wao ili sasa hili lifanyiwe kazi kwa kushirikisha mwenye nyumba, mpangaji pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania ili tupate kujua usahihi wa mita ipi inatakiwa kutozwa kodi ya majengo. Jambo lingine linalojitokeza kwa wingi ni msamaha wa kodi ya majengo kwa wazee wenye miaka 60 na kuendelea. Msamaha huu bado upo na ni haki yao ya kisheria na ya msingi kabisa. Wanachoshauriwa kufanya, wajitokeze wafike katika ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ili tuainishe mita ya mzee huyu kwa nyumba moja anayoishi inayotakiwa kusamehewa kodi ya majengo. Lakini suala la tatu linalojitokeza mara nyingi ni kwamba kuna zile nyumba ambazo zingine zina umeme lakini zimejengwa kwa vifaa ambavyo sio vya kudumu. Kwa mfano nyumba za nyasi, nyumba za tope, lakini ukuta zingine kutokana na ishu ya umeme wa REA zina umeme. Nyumba hizo ambazo sio za kudumu hazitotozwa kodi ya majengo. Kodi ya majengo inatozwa kwa nyumba zilizojengwa kwa vifaa vya kudumu tu kama matofali, nyumba iliyojengwa imeezekwa kwa bati, vigae na kadhalika. Wenye nyumba ambayo sio ya kudumu hatotozwa.